Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji na waangalizi wa kipindi hichi bora cha Sheikh Yusuf Diwan Online TV, leo hii hapa tupo tena katika mwendelezo wa kufahamu herufi na namba zake, lakini pia leo hii tupo katika anwani bora tukiwa na Al-Ghazali, Sheikh Yusuf Diwani wa Al-Ghazali hafidhahullah. Leo hapa tupo katika kufahamu namna ambazo hivi mpaka hatua tulizoanza nazo jana ya kutambua herufi na kuzitambua namba zake, lakini leo hapa tupo katika kuona hivi ili inakuwa kuwaje mpaka mtu kulipata jina lake kamili, kutengeneza herufi au kuziumba hizi herufi mpaka kulipata lile jina kamili, kwa sababu kutokana majina haya haya kunatokana mtu kuwa na bahati, kuwa na hasara ndani yake, ukawa ni mtu mwenye ankisi nuksi nyingi sana. Kutokana na hayo, leo tupo na Al-Ghazali Sheikh Yusuf Diwan katika kuangalia mambo haya muhimu sana. Hapa leo Sheikh Yusuf, nakuomba kwa kina zaidi, kwa sababu leo ndio tunaona kama ndo rashia zilikuwa jana, lakini leo tunaingia sasa deep sana katika hili darasa letu pendwa, kwa sababu hapa, ndugu mtazamaji, nakuomba tuwe makini sana. Yawezekana hayo utakayopata leo yakawa ni yenye faida kubwa sana kwako wewe na kuweza kuyazingatia na kuyaona mambo haya yakawa ni bora sana kupitia jina lako hilo kamili ulokabidhiwa na wazazi wako. Lakini vile vile katika haya haya majina, yawezekana kuna baadhi ya mikoa au maeneo na sehemu kadhalika ambazo unazoishi, yawezekana mambo yako yakawa tafrani, mambo yako yakawa ni mtihani, lakini utambui kwamba tatizo ni nini, suluhu yake ni nini. Sasa tuwe sambamba kabisa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, ili tuweze kupata utaratibu uliokuwa bora. Lakini kabla ya yote, kwanza naomba nipeleke mamkizi na salamu bora kabisa kwa Sheikh Yusuf. Naam Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, al-akhi Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hapa leo tunataka tufahamu kwa uzuri na faida kubwa sana tuzipate sisi wanadamu kutokana na majina yetu sisi ambayo tumepewa na wazazi wetu.
Naam. Sahih.
Lakini kubwa sana leo na kuomba tuguse kiundani sana hizi herufi mpaka zinapokuja kuumba jina na tuweze kuona na faida zake na manufaa yake, ili tuone kwamba hata kesho kesho kutwa tujue katika kuwapatia hawa wanetu majina tupate utaratibu uliokuwa bora kabisa. Karibu sana Al-Ghazali ili uweze kutupatia faida zilizokuwa bora kabisa.
Tayyib. Sahih.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Tayib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Ahmad, bila shaka swali hili ukilitazama ni swali muhimu sana sana sana, kwa sababu wapo baadhi ya watu majina waliokuwa nayo yanawadhuru, lakini kadhalika wapo baadhi ya watu miji wanayoishi inawadhuru, lakini kadhalika wapo baadhi ya watu kazi wanazofanya zinawadhuru, lakini kadhalika wapo baadhi ya watu maeneo wanayoishi ni shida upande wao.
Naam. Tayib. Naam. Subhanallah.
Lakini kinyume chake vile vile wapo baadhi ya watu majina yao yanawasaidia, baadhi ya watu majina yao yanawafanya kuwa na nuru katika sehemu za kazi zao.
Naam. Alhamdulillah.
Wapo baadhi ya watu majina yao yanawafanya kufanikiwa kutokana na Ule mlolongo wa harufi za majina yao namna yalivyokaa. Na ndio maana sallallahu alayhi wasallama akatufundisha na akatueleza tunapopata watoto, miongoni mwa haki za msingi ni kuwapa majina yaliyo mazuri.
Naam. Naam. Mazuri. Tayib.
Nini maana ya majina yaliyo mazuri?
Mazuri.
Maana yake haishii allafdhiyan, kwa kutamkwa tu basi, la, bali uzuri wa jina uende na uzuri wa mtu huyu kwa jina hilo, kutokana na mfumo wa harufi zake, mafanikio yake yatakuwa yanapatikana kwa haraka, kwa utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, katika siku ya leo kama jinsi ambavyo ulivyonitaka tuweze kufahamu kwanza hizi harufi, yani ile tanafur alharuf, yani mfatano wa zile harufi umepatikanaje, ili kwa harufi hizo twende tukaone majina yetu, mimi pamoja nawe na ndugu yangu mfuatiliaji aweze kuona jina lake limetengenezwa na harufi ngapi.
Tayib. Naam. Tayib. Naam. Naam. Tayib.
Lakini kuna mawazinu lhuruf, kuna mizani ya harufi zenyewe. Je, hizo harufi zilizotengeneza jina lako na jina langu, harufi zako zina mizani gani?
Tayib.
Je, harufi zako zimekaa kwa utaratibu gani?
Gani? Naam.
Na je, mji unaoishi harufi zake zimekaa katika mizani gani?
Gani?
Ili kwa mizani hiyo iwe ni mizani ambayo ya mafanikio, au kwa mizani hiyo iwe ni mizani ya maharibiko.
Naam.
Kwa hiyo yani, hili ni somo muhimu sana sana sana.
Subhanallah. Naam.
Biidhnillah, Allah tajalia kila la kheri.
Allahumma amin.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka si tunasema al-lughatul fainiqiya, tunakwenda kutazama haruf al-abjadiyya, yani harufi zinazotamkia lugha ya Kiarabu.
Naam.
Asli yake ni nini? Zimetoka wapi hizi harufi na zimekuwa kwa utaratibu wa hali ya aina gani?
Gani? Naam.
Sababu lugha ya Kiarabu ipo na ilikuwepo na itaendelea kuwa ipo ila an taquma saa, mpaka kiyama kitakapotokea.
Naam. Naam.
Tunasema al-lughatul fainiqiya, kuna lugha ambayo inaitwa lughatul fainiqiya.
Naam.
Tukisema lughatul fainiqiya, maana yake tunazungumza ni lugha ambazo walizokuwa wakitumia watu wa ardhi ya Kanaan. Kanaan ndio ambao walikuwa wakitumia min al-lughat as-samia, katika lugha inaitwa al-lughatu samia.
Tayib.
Kitaalamu ukisikia lughatu samia, maana yake hiya ahdu furu'i lughati al-afro al-aswiya, maana yake tunaizungumzia lugha ambayo ilikuwa inazungumzwa sana huku kusini mwa Afrika, lakini kadhalika ikawa inazungumzwa sana Asia, katika hali za namna hiyo. Ndio maana tukaita al-lughatu as-samia, maana yake al-afro asia katika mazingira kama haya.
Tayib.
Allati kana yatahaddathu biha sukanu sahili sharqi min albahri alabyad almutawassit qadiman. Bila shaka lugha hii walikuwa wanaizungumza sana wakazi wa pwani ya mashariki, ambaye ya mashariki mwa bahari nyeupe, ambayo pia na wale walio katika mashariki ya kati kadiman walikuwa wakizungumza hiyo lugha zamani sana, ilikuwa ikizungumzwa katika hali ya namna hiyo.
Tayib.
Wallati tashmulu lughati shuub, ni lugha ambayo iliyoambatana na lugha nyingi kabisa za maeneo ya Kanaan. Mathalu lfainiqiyin, mfano kuna watu walikuwa wanaitwa Fainiqiyun, ambao hawa Fainiqiyun ni wale walikuwa wanaongea lugha ya Kifainiq. Lakini kadhalik walibraniyin, na kuna watu Ibraniyun ambao wao walikuwa wanaongea lugha ya Kiibrania.
Naam.
Waman ba'dahum, na waliokuja baada yao ni watu wa Filistiyin, kwa maana ni watu walikuwa wanaongea lugha ya Kifilisti, walikuwa wanazungumza katika hali ya namna hiyo. Sasa tunapataje hizi harufi katika mtiririko wa hali ya aina kadha?
Tayib.
Tunasema al-lughatul fainiqiya, kwa maana lugha hii ya Fainiqi, kwa maana walikuwa wakitumia watu wa Kanaan Qaribatun jidda min allughati alarabia, inakaribiana sana matamshi yake, maana zake na namna ilivyo, inakaribiana sana na lugha fasaha ya Kiarabu, lugha ambayo imeshukia kwayo lugha hiyo kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Naam. Tayyib. Naam. Quran. Naam.
Lakini kadhalika walughati alibraniya, lakini kadhalika na lugha ya Kiibrani. Yani Kiibrani pia ni katika lugha ambayo inafanana sana na lugha ya Kiarabu. Yani kuna maneno yanaingiliana, matamshi yake yanafanana na mfano wa hayo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini watabudu nasabia anil aramia wallughati samia, lakini kadhalika lugha ya Kiarabu ukitazama katika lugha ya Kiorum, kwa maana lughatul aramia, lugha ya Kiorum, utaikuta lugha hii inatofautiana sana na ilivyo lugha ya Kiarabu. Walughati samia, na baadhi ya lugha za Afro al-Aswiya zimetofautiana sana fi wadi Arrafidin al-Akdiya, hasa katika sehemu ikiitwa Radfin, ambayo hiyo Arrafadin ambayo tunaita al-Akdiya katika nchi za aina mbalimbali, na hata hapo katika maeneo ya Ethiopia katika mazingira kama hayo.
Naam.
Lakini sasa swali la msingi ni moja, aslul hurufi al-abjadiyati al-arabiyya, asili ya harufi zinazoitwa abjadiyatul arabi, yani zinazotamkia lugha ya Kiarabu. Je, asili yake ni nini? Na hapa nataka nieleze haya ili kadhalika kuna baadhi ya watu ufahamu wao ni mdogo sana, ambao pia wakisikia abjad wana akili yao inakwenda katika vitu vingine.
Tayyib.
La, abjad ni mfumo wa harufi ambazo kwa harufi hizo zinatamkia lugha fasaha ya Kiarabu.
Naam.
Na katika hali ya namna hiyo tunasema al-lughatul arabiyya hiya juz'un min, na lugha ya Kiarabu ni sehemu moja katika sehemu ya hizo hurufu al-abjadiyya katika mazingira kama haya. Sasa tutakwenda kutazama hizi huruf katika lughatul fainiqiya wal lughatul arabiyya ili tupate sasa kwa nini jina langu mimi naitwa Yusuf linatamkiwa kwa lugha hiyo, lakini kwa nini jina lako unaitwa Huihuiye linatamkiwa kwa lugha hiyo, na mambo yanawezaje kwenda katika hali iliyokuwa bora?
Tayyib.
Inawezekana Huihuiye akija Dar es Salaam hapa akatoboa maisha, kwa sababu inawezekana hisabu za Dar es Salaam na hisabu za Huihuiye zikaendana.
Tayyib.
Ndio maana tukasema kuna mawazinu lhuruf, kuna mizani ya harufi.
Naam.
Lazima tujue, je, jina lako wewe mizani yake imekaaje? Ili jina la mji unaoishi mizani yake imekaaje? Jina ya biashara unayofanya mizani ya harufi zake zimekaaje? Jina la kazi au wizara unayoifanyia kazi harufi zake zimekaa katika mizani ya hali ya aina gani? Hapa panahitaji ilmu pana sana na ilmu kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora cha Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Hapa tunakuja kuona faida nyingi sana, lakini mimi naomba nigusie kidogo sana katika faida kubwa ambayo wewe ndugu mtazamaji na unafuatilia kipindi hichi bora kabisa, ya kwamba kumbe sasa yale maneno ambayo alikuwa akikueleza Al-Ghazali Sheikh Yusuf Diwan wakati wa utaratibu wako au unataka kufanywa jambo fulani, anapokuambia kwamba tunahitaji majina yako kamili, basi ujue kwamba kuna kitu ambacho ndani yake kinahitajika ili kuweza kupata faida kubwa sana na kuona namna gani wewe binafsi yako na katika jambo lako hilo utapata utaratibu uliokuwa bora kabisa na mafanikio kwako yakaweza kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa. Sasa mimi nakusisitiza tuwe karibu sana na tufuatilie kwa ubora sana kipindi hichi ili tuweze kupata mafanikio yaliyokuwa bora. Naam, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, naomba tuendelee katika utaratibu uliokuwa bora.
Naam, yallah,
Naona hapa ndugu mtazamaji yuko makini sana kufuatilia na kufahamu asli ya herufi katika kutengeneza majambo yake kwa ubora biidhnillah.
sahih sahihi kabisa, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Bila shaka tunasema katika lugha ya Kiarabu kuna harf, yani harfi ya mwanzo kabisa ni harfu alifi, ni harfi inatambulika kama alifu.
Naam. Tayyib. Alif. Naam.
Lakini fil fainiqiya Katika lugha ya Kifainikia, kwa maana tukizungumza katika lugha ya Kikanaania kwa watu wa Kanaani, inaandikwa alifu alafu juu ina hamza, alafu zinawekwa alifu alifu, zinakuwa mbili ambazo hazina kitu juu.
Naam.
Hiyo ndiyo inasomeka wa maanahu, na maana yake katika lugha ya Kifainikia, kwa maana lugha ya Kikanaani ni rasu athauri, maana yake ni kichwa cha ng'ombe dume.
Naam.
Ndiyo maana katika lugha ya Kifainikia, kwa maana katika lugha ya Kikanaani ukisema alifu inaandikwa ni alifu, juu ina hamza, alafu kuna alifu alifu ambazo hazina kitu.
Subhanallah. Fainikia. Naam. Alif alif. Naam.
Maana yake inakusudiwa rasu thauri, kwa maana kichwa cha ng'ombe dume katika mazingira kama hayo.
Naam. Allahu akbar.
Wayuntaku fi lughati alarabia, lakini harufi hii inatamkwa kwa lugha ya Kiarabu alifu alifu.
Naam. Naam.
Hii ni harfi ya mwanzo ambayo tunataka tujuze umma na jamii ili iweze kufahamu. Je, jina lako wewe limetengenezwa kwa na harufi alifu imo au a? Katika lugha hii ya Kizungu au ya Kiswahili tunasema a.
Ya Kiswahili. Naam, naam, naam. Ndio.
Je, jina lako katika jina zima kuna harfu a? Na kama ipo inaingia mara ngapi? Kwa sababu kuna mtu mwingine jina lake a imejirejea mara mbili, mara tatu, mara nne na kuendelea.
Sawa sawa. Tayeb. Hakika.
Kuna mwingine ipo mara moja tu. Sasa ipo, kama ipo weka mstari hapo. Tunataka tuende sambamba sasa, tutoe ilmu na maarifa, tuone namna gani unakwenda kufanikiwa tabaan li ismik, kwa kufata utaratibu wa namna lilivyo jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba.
Katika jina kuna neema, katika jina kuna nakma.
Naam. Naam. Subhanallah.
Katika jina kuna mafanikio na katika jina kuna maharibiko. Katika jina kuna nuru na katika jina kuna giza, na mengine mengi yapo humo katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Naam.
Lakini kadhalika harfu alba b, au katika lugha zetu tunasema b fil fainiqiya, katika lugha ya kifainiqi au lugha ya Kikanaani tunasema inaandikwa b, b yenye alifu, alafu zinakuja alifu alifu mbili, alifu alifu, ndio inaandikwa katika hali ya namna hiyo.
Alif.
Wa maanahu baitun, na maana yake katika lugha ya Kifainikia maana yake ni nyumba.
Naam. Allah.
Ba maana yake ni nyumba. Wa yuntaqu fil arabia, lakini katika lugha ya Kiarabu inatamkwa baon, baon, be, katika hali za namna hiyo.
Hiyo. Naam.
Sasa swali ni moja, wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia, al-akh Sheikh Ahmad pamoja na ndugu yetu ambaye anatufuatilia katika darsa yetu hii, je, jina lako katika harufi zake B imo au B imo?
Naam. Tayib.
Kama imo, kuna baadhi ya watu majina yao B zinajirejea mara mbili, mara tatu, mpaka mara nne na kuendelea.
Tayib.
Lakini kuna mwingine B ipo moja tu. Swali la msingi, unajua ni vipi ilo jina lako limekaa kwa utaratibu gani? Na je, mji unaoishi taratibu zake, mawazini ya harufi zako yamekaa katika mazingira kama mazingira gani? Weka mstari, twende sambamba ili kuweza kuyafahamu hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Tayib.
Lakini harfi ya tatu ni harfi ta, kwa maana te fil fainiqiya, katika lugha ya Kifainiq au lugha ya Kikanaania tunasema ta inaandikwa te yenyewe ina alifu pamoja na wau, yani tunasema tau, ndio inaandikwa katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Wa maanahu, na maana yake alamatun, maana yake ni ishara au alama katika lugha ya Kifainiki.
Tayib.
Lakini wayuntaku fil arabia, lakini utamkwa katika lugha ya Kiarabu taun, taun. Sasa ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia, je, katika mlolongo wa harufi zinazotengeneza jina lako t ipo au t ipo? Kama t ipo, imejirejea mara ngapi na imekaa kwa utaratibu gani? Unajua hapa sasa Al-Akh Sheikh Ahmad, lazima pia kuwe na maarifa ya kujua imekuwa harufi yangu mathalan ni T ipo katika jina langu, baada ya T harufi iliyofuatia ni nini, lakini kabla ya T harufi iliyokuwa nyuma yake ni nini.
Naam Sheikh. Ni nini? Tayib.
Pia hapa pana mambo makubwa sana yanaweza kutengeneza hali muhimu sana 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 katika majina yetu ili kuyaendea mafanikio yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Ndio maana mimi wanawaambia watu, ndugu zangu, katika channel yetu hii bora, bado hatujafikia wakati tukatoa hata theluthi ya yale maalumati ambayo Mungu ametujalia.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Bado bado, yani kila siku kama utakuwa makini na ukafuatilia kwa kina, utabaini kila siku kama kuna kuja kitu fulani kipya hivi ambacho unaona kingeendelea kwa hatua hii ingekuwa bora zaidi.
Hakika, hakika, hakika.
Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam. Naam Sheikh.
Lakini kadhalika harfi nyingine au harfi ya nne ni harfu ljim. Jim nayo fil fainiqiya, katika lugha ya Kifainiki kwa maana ya Kikanaan, jimu inasomeka kama jamilun. Jamilun ndio inasomeka kwa maana jim mim ye lam, jamilun ndio jimu hiyo katika lugha ya Kifainiki au lugha ya Kikanaan.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika wa maanahu, na maana yake jamalun, maana yake ni ngamia.
Ngamia, tayib.
Anakusudiwa ngamia hapa. Wayuntaku fil arabia jimun, na inatamkwa katika lugha ya Kiarabu jimun, jimun.
Allahu akbar.
Maana yake wewe ndugu yangu ambaye katika mlolongo wa harufi za jina lako kuna harufi G, basi itazame hii G imejirejea mara ngapi katika jina lako, na kama imejirejea mara moja, kabla yake kuna harufi gani au baada yake kuna harufi gani? Katika mazingira kama hayo, weka mstari hapo, twende sambamba katika darsa letu ili tuone mji unaoishi, kazi unaofanya, biashara unayofanya, wizara unayofanya, katika sehemu uliopo.
Naam. Naam.
Je, taratibu za mawazini ya jina lako inakwenda sambamba na hapo, au ubadili jina ili uendelee vizuri, au uachane na hapo ili uende sehemu iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sehemu nyingine. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo harfu dal, harfu hii ya dali fil fainiqiya, katika lugha ya Kifainiq kwa maana lugha ya Kikanaan inaitwa dallat.
Naam.
Dallat. Harfu dal katika lugha ya Kifainiq au lugha ya Kikanaan inasomeka dallat. Dallat wa maana, na maana yake babun, mlango. Wa yuntaqu fil arabiyya dalun, na katika lugha ya Kiarabu inatamkwa dalun. Katika lugha zetu tunasema harfu D, D, yani D. Wewe ndugu yangu ambaye jina lako ndani yake kuna harfu D, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, je, imejirejea mara ngapi? Na je, ipo katika utaratibu gani? Jambo la msingi tunataka wewe ujitathmini, alafu weka alama katika harufi za jina lako ili twende sambamba tukakufahamishe biidhnillah, kwa mujibu wa harufi hizo na mji wa Dar es Salaam, kwa mujibu wa harufi hizo na jiji la London, kwa mujibu wa harufi hizo na jiji la Paris, kwa mujibu wa harufi hizo na jiji la Bonn, kwa mujibu wa harufi hizo na jiji kadha wa kadha, au kitongoji kadha, au wilaya kadha, au eneo kadha.
Naam. Naam. Hakika.
Sawa, kwa mujibu wa jina lako nini ufanye mambo yaende sawa sawa.
Naam.
Na ndio maana tunapowaambia watu tunafanya dua zao za private, usifikiri kwenye private maana yake ni kusoma tu bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Naam. Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Tayyib.
Sio hivyo peke yake, sio hivyo peke yake kabisa kabisa, sio hivyo kabisa.
Sadaqa Allahu al-azim. Naam.
Yaani ukisikia private maana yake ni mtu kupoteza masaa, Mtu akapoteza masiku, wakati mwingine akapoteza mawiki na hata miezi ya kutafiti jambo lako ni mahala gani liwekwe likae katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio mara nyingi sana dada yangu dada Isabela huwa akisikiliza darsa kama hizi huwa hachoki kunitumia chochote kama sehemu ya sadaka yake kwangu, kwa kusema unatuzindua, na bila shaka mambo unayotupa hata kama usipotufanyia chochote kwa hizi darsa tu, basi tuna haja na tuna haki kabisa ya kukulipa, kwa sababu mambo unayotuambia, unaotufunza, unaotuelekeza ni mambo makubwa sana sana sana.
Naam. Naam.
Panahitaji mtu usiwe na khiana ndio unaweza kuyatoa mambo haya.
Naam, tayyib.
Mimi naamini mashekhe wapo wengi sana na wana maarifa makubwa mno kuliko hata haya tuliokuwa nayo, lakini ni ngumu sana kutoa maarifa yao kukupa wewe.
Naam.
Wewe utapewa yale yale khamsu salawati katabahunna Allahu ala ibadihi, sala tano Mwenyezi Mungu amezifaradhisha kwa waja wake, zaka inatolewa kwa namna fulani, utaambiwa salatu laili, sala za usiku.
Naam. Hakika hakika.
Lakini yale maalumati ambayo mtu anajua kwayo utatengeneza maisha, atabaki nayo yeye mpaka anakufa kabisa.
Ni kweli kabisa.
Walio wengi, sisemi wote, walio wengi wako hivyo katika mazingira kama haya.
Naam. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo mtuombee dua sana, kwa sababu hizi tunavyotoa darasa hizi, kuna wengine wanachukia, wanaghadhibika, wanakasirika kwa sababu wanaona kama vile haikupasa sisi kuzitoa hizi ilmu na nyinyi mkapata.
Ni kweli mwalimu.
Lakini sisi tuna maneno ambayo tunayajua, tunasema hakuna kheri kwa wale maalumu wanapoziwia kile walichonacho eti ili wabaki kuwa bora sana katika mazingira.
Hakika.
Hakuna kheri ya namna hiyo. Cha msingi si kile ambacho kidogo alichotupa Allah tukupe na wewe, na wewe ukikipata kile basi ndio neema yenyewe inaweza kuingia katika mazingira kama haya.
Ni kweli.
Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo nitaishia hapa al-akhi Sheikh Ahmad katika harfu dali.
Tayyib, tayyib. Naam.
Kesho tukiwa hai na salama, basi inshallah tutaendelea katika harufi nyingine, alafu tutaanza sasa kuwaeleza watu mizani ya hizo harufi za majina yao zimekaaje. Yani wewe ufanye biashara gani iende sawa, wewe ufanye kazi gani uende sawa, wewe ukae mji gani uende sawa, ukae kitongoji gani uende sawa, ima ubadili jina ili mambo yaende sawa, wanaita AKA, yani uwe na jina ambalo hilo jina litakwenda sambamba na hapo ulipo katika mazingira.
Naam. Ndio ulipo.
Wengine watoto wanakuwa mateja, wanakula ma drugs ya maunga, madawa ya aina kadha, kwa sababu tukumbe jina lake na mji aliokaa unamvuta afanye matendo haya.
Ni kweli.
Ndio tafikia wakati tutasema huyu kijana wangu wallahi alikuwa ni mtu mwenye tabia njema, tabia nzuri.
Ni kweli.
Binti yangu huyu alikuwa ni mtu mwenye tabia njema, tabia nzuri, lakini sijui baada tu ya kufika mji fulani kaharibikiwa. Ndiyo hisabu za mji na hisabu yake vinatofautiana katika mazingira kama haya.
Subhanallah.
Naam.
Naam, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan, tumefuatilia kwa makini sana na tumebaini kwamba katika herufi tunazotengeneza kuwapatia majina watoto wetu, lakini vile vile na maeneo maalum ambayo sisi tunakwenda kuyafanya kuwa ni makazi yetu bora, kumbe tunabaini kuna vitu vingi sana ndani yake vinavyotusababisha sisi maisha yetu yaharibike, lakini hapo hapo kinyume chake kinatufanya sisi maisha yetu kuwa ni bora zaidi kutokana na maeneo na majina yetu katika hizi herufi maalum ambazo tulizo nazo. Lakini pia al-akhi al-ulama pa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah katueleza hapa herufi, miongoni mwa herufi hizo ametaja alifu, akataja ba, mpaka tukaishia kwenye dali. Lakini mwisho wa dali hii nafikiri kutakuwa na mwanzo mwingine wa herufi zingine zinazoendelea ili tupate mchanganuo na kufaidika kwa ubora zaidi. Lakini pia wewe ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi hichi cha Sheikh Yusuf Diwan Online TV, ni kuhusie na nikushauri jambo kubwa sana. Unapoona taratibu hizi kama alivyozieleza zinafanyika, basi ni jukumu kubwa sana linalokupasa wewe kuwa makini, kwa sababu tunaambiwa vizuri huwa vidumu. Kwa hiyo leo tuko naye, kesho hatuwezi kuwa naye. Kwa hiyo unapopata jambo hili kuwa zaidi na kumshikilia kwa dhati kabisa. Kama una la kwako toa sadaka kwa ajili yake, lakini kama unahitaji jambo lako lifanyiwe vizuri, basi ndo kuna ule msemo ambao huwa Kusema intushighili nasa tagharam thamana, ili mambo yako yaweze kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa, ili uweze kumshughulisha mtu, lazima ugharamie thamani kiasi fulani, ili yule mtu apate kuwa aondoshe kile kitu ambacho tunasema sisi, yani kwa lugha fasaha, kile kinyongo, afanye ile kitu kwa kinyongo fulani.
Taghram thamana. Naam.
Hapana, ili moyo wake uwe safi kabisa, basi gharamikia thamani fulani ili aweze kufanya jambo lako kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kinachofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi, na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.